Nimekuja kutembelea shirika letu la reli kwa mkoa wetu wa TABORA kuweza kujijulisha naweza kujitambulisha, lakini pia kujua shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya na niweze kuwapa pia maelekezo ya jinsi gani sisi kama mkoa tunataka shirika letu la reli liwe na mchango gani katika uchumi wa mkoa, lakini taifa kwa ujumla. Kwa hivyo nimefurahi, nimepokelewa na timu ya reli ya mkoa wetu wa TABORA, nikaweza kutambulishwa shughuli mbalimbali wanazofanya na kupitisha katika maeneo mbalimbali ikiwepo maeneo yanayoongoza magari yanayobeba abiria na mizigo, yani wanaita control center. Lakini pia nikaweza kutembelea katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na chuo chao cha teknolojia ya reli na pia kutembelea karakana ambayo wanatengeneza vichwa vya treni, na mwishopo tumekuja hapa katika karakana wanatengeneza viberenge ama wanasema magari ya treni, na nikapata fursa pia kuona baadhi ya shughuli ambazo walipata kuzifanya huko nyuma, ambapo kuna mtambo mkubwa kabisa wa kutengeneza vifaa vya furniture, lakini kuweza kuchana magogo na kutengeneza vitu mbalimbali vinavyotokana na mbao. Kwa ujumla, sisi na mimi dhamira yangu ni kuona kwamba shirika letu la reli na hapa TABORA linakuwa na mchango mkubwa katika pato la mkoa, na nimeona kuna fursa kubwa sana. TABORA ndio center ambapo mabehewa na mizigo na abiria wakitoka Dar es Salaam kilomita 800 wakifika hapa lazima vichwa vitafanywa service, lazima kutakuwa na ufaulishaji wa abiria na mizigo, ambapo kutakuwa na treni nyingine itakayokuwa inapeleka mizigo Mpanda, nyingine itapeleka Mwanza, nyingine itapeleka Kigoma. Na hivyo basi kwa unyeti na ukubwa huo tunataka tujipange vizuri. Tujipange vizuri kwa maana ya kuiangalia stesheni yetu yenyewe, mandhari yake na jinsi gani sasa itaweza kuwa na mchango mkubwa katika miundombinu hii tunaiboresha ya standard gauge ya reli ya kati, lakini standard gauge inayotoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na hatimaye mpaka huko Uganda. Tumeongea na wenzetu wa shirika la reli na nimefurahi kwamba wana mpango sasa kupitia hii loti ya tatu ya Makutopora TABORA, kuna component itakayohusu kwanza kuimarisha chuo chetu kile cha teknolojia ya reli iweze ikawa na chuo kikubwa zaidi, lakini ikapata vifaa ikiwemo pamoja na magari na vitendea kazi mbalimbali. Lakini pia nimeelezwa kuna ujenzi mkubwa wa stesheni, kwa sababu kwanza nilipofika nilipata wasiwasi kwamba ukarabati mkubwa na ujenzi mkubwa wa miundombinu ya standard gauge na reli haiendani na taswira ya terminal au station ile ya reli. Kwa hivyo nimefurahi kwamba katika uboreshaji huo kutakuwa na ujenzi wa stesheni ya kisasa itakayokuwa na mahoteli na migahawa na maduka ya kuweza watu wanapopita wakanunua vifaa mbalimbali vinavyo na bidhaa mbalimbali ambapo zinazalishwa hapa TABORA. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, TABORA tuna mpunga, tuna choroko, tuna pamba, tuna tumbaku, lakini vile vile tuna asali. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikanunuliwa na abiria wanapopita, lakini pia na wananchi wengine kwa ujumla watakapokuwa wanatembelea, watalii watapenda kutembelea stesheni yetu, watapita madukani kununua souvenir na vitu mbalimbali vya kihistoria vya kuweza kuelezea watakapokwenda. Kwa hivyo hivyo vinaboreshwa. Sasa mimi kitu nilichotaka na nikawaelekeza wakirekebishe kwanza katika chuo chetu. Chuo kinafanya kazi nzuri, kinaweza kuwa na wanafunzi zaidi ya 240, wanafunzi waliopo sasa hivi ni 288. Niwaambia waendelee kukitangaza chuo chetu nje na ndani ya Tanzania, tuweze tukapata wanafunzi wengi zaidi. Lakini pia wanakamilisha taratibu za kuweza kufanya kozi zingine zikafika ngazi ya diploma, na hii wanafanya kwa kushirikiana na LATRA pamoja na NECTA. Kwa hivyo waendelee na process hiyo ili basi tutoke kwenye level ya cheti kwenda kwenye diploma na hatimaye tuangalie baadaye kufika mpaka level ya degree. Lakini kwa maana ya shirika zima la reli nimeona kuna fursa kubwa, na hata hapa nilipofika nimeona kuna karakana ambayo ilikuwa inatumika zamani kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya mbao.
Kuna mitambo mikubwa mingi inafanya kazi ambayo ilikuwa unaweza ukaingiza gogo kubwa likachanwa likafika mpaka mbao na vifaa mbalimbali vya kutengeneza thamani za kila aina. Kuna mashine za kuweza kuchonga, mingine ya kutengeneza urembo na mapambo. Sasa karakana kama hii hatuwezi tukaiacha ikabaki na vifaa vingi vikiwa vinafanya kazi. Sisi kama mkoa tutaleta timu yetu, lakini pia tutahusisha wizara inashirikiana na uchukuzi na shirika la reli ili tuone kwamba karakana hii inatumika ipasavyo na inaleta mchango katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile kwenye shirika la reli nimwambia pamoja kwamba tuna ukarabati unaoendelea, tuboreshe mandhari ya stesheni. Hata mpaka hapo tutakapovunja jengo au tutakapoanza kukarabati, lakini kwa hali ya sasa hivi tuweze tukaiboresha ikaleta mvuto zaidi, mtu anakuja anajua kweli ameingia Tabora. Na hivyo basi niwaombe sana ndugu zangu, nashukuru kwa jinsi mlivyonipokea, lakini niwaombe kwamba kazi hii ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anategemea rais wetu tuifanye ili kuongeza uchumi katika maeneo yetu. Yeye anachosema sasa hivi tuangalie jinsi gani tuongeza mapato, jinsi gani tutasaidia maeneo tunayokaa kuwaondolea watu umaskini, lakini kukuza uchumi katika, wanasema local economic development, kukuza uchumi katika maeneo yetu ya mikoa, ya wilaya na maeneo yote ya watu wanapoishi huko. Sasa bila kuwa na fursa hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba wazalishaji wa bidhaa mbalimbali zoko Tabora wanaweza kupata wanunuzi. Treni inapita, kinachouzwa zaidi ni maji na soda. Hakuna fursa ya wajasiriamali kuweza kuuza asali zao pale, kuweza kuwa na mpunga kilo 10, kilo 5, kilo 20. Kesho kutwa hapa watapita watu wengi sana wakienda Kigoma kwa ajili ya kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Tungependa wakifika Tabora wanunue, wakute mipunga iko pale kwenye magunia kilo 5, kilo 10, kilo 20, kilo 25, wakute asali ziko pale package mbalimbali, waweze kwenda na zawadi na bidhaa kutoka Tabora. Lakini pia tunataka tuangalie jinsi gani tutapata fursa wakati treni zetu tunaambiwa kuna mabehewa yanatoka hapa yanakwenda Kigoma. Bidhaa nyingi sana tunapeleka kule, ikiwemo ni nondo, tunapeleka ngano kwa ajili ya Bakhresa kiwanda chake kule DRC Congo, lakini vile vile tunapeleka chumvi na kadhalika. Lakini behewa linapokuja linarudi tupu. Sasa tumewahamasisha wenzetu wa TRL waweze wa shirika la reli waweze sasa kuangalia katika mabehewa ya mizigo itakayokuja kuwe na makasha ambayo yatakuwa na refrigerated, yatakuwa na vifaa vya kupozea ili tuweze kupata wafanyabiashara watakaoweza kuchukua hata samaki kutoka Kigoma ikapita hapa na nyingine ikaelekea na Dar es Salaam. Kwa hivyo fursa ni nyingi, tutashirikiana na wenzetu kuona sasa ubunifu gani tutakaofanya kama mkoa tuweze tukapata mawazo mazuri ya kushirikiana kupitia fursa hii ya reli, kwa sababu sisi Tabora ndio mkoa pekee ambao reli ni uchumi na ndio reli inaunganisha maeneo yote. Kama hub tunataka kweli iwe na tija na iwe na mchango mkubwa sana. Kwa hivyo kwa hayo machache tumepita leo, tutakuwa na kikundi kazi ya kuweza sasa kuiangalia yale tuliyoyaona na kuyaratibu vizuri. Yale yatakayokuwa ndani ya mkoa tutayafanya, yale yatakuwa ni ya kitaifa tutashirikiana na wenzetu wa reli pamoja na wizara mama kuona mambo gani tutaweza tukayaboresha. Lakini mimi niwashukuru sana, tumepita, tumejifunza,